ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Idha tanajasa, pindi kitakaponajisika hicho kimiminika, anasema la yumkinu tathiru, hakiyumkini kukitwahirisha. Hapa tuwe makini hapa. Kimiminika chochote kikisha najisika hakitohariki, tofauti na maji. Maji sawa, yani mfano maziwa yakaingiwa na najisi yale, hata kama ni dumu ya lita 20 ni kumwaga tu. Usije ukajitia ufundi ukaanza kutoa ile najisi na nini. Mafuta si ndio vimiminika vyenyewe. Mafuta umenunua kununua mafuta lita 20, na sasa hivi bei ya mafuta ilivyopanda, sawa? Sasa ikinajisika, kiangukiwa na najisi yale ni kumwaga tu, hakuna namna. Yani utaratibu ni kumwaga. Ndo ulivyo, hata yakawa mengi kiasi gani, hata yakawa kulataini. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, oh, maziwa yakifika kulataini yanatoharika. Chochote ambacho si maji kingine kimiminika kikinajisika, usianze kupima kwenye wingi, sio imefika labda kulataini, maziwa hata yakawa ni lita 190 yakiingiwa na najisi tayari, au mafuta haya, basi ni kumwaga tu. Kumwaga tu. Sasa ndo maana sheria huwa inasema so vizuri sana. Ukisoma kitabu kinachoitwa Taalimi al-Mutaalimi kinasema so vizuri mtu kukula vyakula vya magengeni. Yani so vizuri sana mtu kujikula vyakula vya nini? Vya magengeni, yani vya sokoni. Yale alikuwa anasema vya sokoni akiwa anamaanisha vya magengeni, kwa maana kwamba hebu kama hapa tunaambiwa maziwa yakiingiwa na najisi, kwa sababu yeye akatoa sababu, anasema kwa sababu akrabu linajasa, kwa sababu vyakula vya magengeni anasema viko karibu sana na kunajisika, wal khiana, na khiana pia. Kwa nini? Kwa sababu hebu maziwa kama haya kiasi hicho mtu kanunua, anataka apike labda chai ya maziwa, anataka yachemshe auze, alafu ikaingia najisi kwenye ile maziwa, hivi atamwaga huyo mama nani huyo? Kiakili tu atamwaga? Hawezi kumwaga, atatoa tu kile kinyesi kama ni cha ndege mle kilichodondokea mle, badala yake anaendelea kuchemsha na kuna nini. Unaona bwana. Kwa hiyo ndio maana wanawachuoni wasema, na miongoni mwa mtu kujichunga na mambo ya shubuhati, mwenyewe alisema minal wara'il kamili, na miongoni mwa kujichunga na mambo ya shubuhati na mambo ya haramu ni mtu ajikinge sana sana kula vyakula vya nini? Vya magengeni kule, kwa sababu viko karibu sana na kunajisika, lakini pia na khiana. Khiana ni ipi? Ndio kama tulivyosema, linaweza likanajisika dumu la lita 20 likaangukiwa na najisi, hawezi kumwaga. Sawa? Hawezi kufanya nini? Hawezi kumwaga. Ndio ile wanasema mbuzi kafia kwa nani? Sasa unafikiri hata atatoa shingo tu pale anaendelea kuna nini? Yani kwa sababu anaona aone kama kuku hawa, unauzia kuku wa mtumba. Kuku amefia kwenye gari huko, anakuja tu atolewa shingo, mambo yanaendelea. Unaona? Kwa hiyo vizuri ni wewe kwenda kununua alafu ukaleta nyumbani vikapikwa nyumbani. Hii ndio bora zaidi. Lakini kule kule, hii wanawachuoni wamekataza sana sana. Kwa hiyo chochote ambacho kitakachonajisika ambacho si maji. Sasa maji, utaratibu wa maji yakiwa ni chini ya kulataini, yakiingiwa na najisi yatakuwa yamenajisika. Lakini yakiwa ni mengi ambayo yanafika kulataini, ndo yale sasa tunaangalia kipimo, yamebadilika. Kama yamebadilika yatakuwa yamenajisika, hayakubadilika bado yatakuwa hayajanajisika. Lakini kingine chochote hata kiwe na wingi, yani maziwa hata yawe ukubwa wa huu msikiti yajaye hapa, ikiingiwa na kanajisi kinyesi cha ndege tu, basi imeharibika.
Itakuwa imeharibika. Naam. Fa in kana jamida, sasa ametoa angalizo. Anasema fa in kana jamida, ikiwa hicho kimiminika ni kigumu, kasamni, kama vile samli, yani mafuta yale ambayo yameganda, samli sia anasema alka najasa, alafu akawa ameondoa najisi, wa mahaulaha, na ile sehemu ya kando kando. Anasema walbaki tahiru, ile samli nyingine iliyobaki itakuwa tohara. Mfano nani imeganda, sasa najisi ukachukua ile najisi ukaitoa, afu ukakata na ile sehemu ambayo imegusana na ile najisi ukaikata na yenyewe ukaitoa, basi hii iliyobaki itakuwa tohara. Lakini ikiwa maji maji moja kwa moja kiingiwa tu pale pale inakuwa imeharibika. Lakini ile iliyoganda ndo anasema kwamba ikiingiwa na najisi utatoa ile najisi, alafu na ile sehemu unaikata, si ndivyo? Unatupa hii iliyobaki itakuwa yenyewe ni tohara. Haya ndo maelekezo. Wama, na maji ambayo ghasala, mtu ameoshea bihi kwayo, anajasa, ameoshea najisi. Kuna maji ambayo umeyatumia kuoshea nini? Najisi. Sikiliza kwa makini. Wama, na maji ambayo ghasala, mtu ameoshea bihi kwayo haya maji, najasa, ameoshea najisi. Intaghayyara, ikiwa yale maji yamebadilika. Si nguo hii ilikuwa imenajisika, si ndivyo? Utaratibu, maelekezo tukasema wakati kuna kuimiminia, unamimina maji kwenye nini? Kwenye kile kitu kilichonajisika, kwenye ile nguo, si ndivyo? Chukua maji tohara unamimina, si ndio unatoharisha hivyo? Sawa. Sasa kuna ile maji ambayo kwamba yani si unaosha, unamiminia maji, kuna ile nani hivi yanatiririka huko. Sasa yale unayaangalia hivi, anasema kama hayakubadilika yale maji yatakuwa tohara, kama hayakubadilika. Lakini yakibadilika, hapa anasema hivi, anasema wa maana ile maji ambayo ghasala ameoshea bihi kwayo anajasa tanajisi, intaghayyara, ikiwa yamebadilika, au zada waznuhu, au yakazidi wizani wake, basi fanajisu, maji hayo yatakuwa najisi. Mfano ilikuwa kipimo fulani, kwa hiyo baadaye ima hayakubadilika, lakini baadaye unakuja kupima ukakuta kuna ongezeko kidogo, basi hayo yatakuwa yamenajisika. Au la sivyo, si kama ni ongezeko, yakawa maji hayo yamebadilika. Ikiwa yamebadilika, basi yatakuwa yamefanya nini? Yatakuwa yamenajisika hayo maji haya. Yaani si unamimina maji haya, haya yanateremka huku unayaangalia. Na ndio kipimo cha kujua hichi kitu kimetoharika ni yale maji. Yale maji yakitoka salama, yakitoka masafi, basi na hichi kitu kimefanya nini? Lakini yakiwa yanatoka bado na rangi za ile najisi, bado ile hii sehemu haijatoharika. Kwa hiyo iko hivyo. Anasema ila kama yatakuwa yamebadilika yale maji, wa ila kama yatakuwa hayakubadilika, yako safi na hayakuongezeka wizani ule, yako vile vile na ni yametoka safi, anasema fala, hayawezi kuwa najisi, badala yake yatakuwa ni twahara, lakini twahara yake ni yenyewe anasema ni twahiru ghairu mutahhir. Yenyewe maji kama hayo ni twahara, lakini hayafai kujitwahirishia. Maana yanaitwa ni mustaamala. Yanakuwa maji yenyewe ni twahara, lakini hayafai kujitwahirishia. Fa in balaga kulataini, ikiwa sasa yatafikiria kulataini, haya maji ambayo kwamba umeoshea nini najisi yakafikia kulataini, famutahiru, basi yatakuwa twahara yenye kutwahirisha. Lakini kama bado ni machache yatakuwa ni twahara lakini hayatwaharishi.
Maji tumesema yakiwa machache, si ndivyo eh? Alafu yametoka hayajaongezeka ule uzani wake, lakini pia hayakubadilika. Si tumesema ni twahara, lakini ni twahara yani maji yenyewe ni twahara, lakini hayafai kutwahirishia kitu kingine. Ehe. Lakini yakiongezeka yakafika kulataini, basi yatakuwa twahara yenye kutwahirisha. Yatakuwa yanafaa yenyewe ni twahara, lakini pia yanafaa pia kutwahirishia kitu kingine. Lakini ikiwa ni machache vile vile yatakuwa hayafai kujitwahirishia, japo yenyewe ni twahara. Tukiwa na maana kwamba hata yakikugusa yakikudondokea kwenye nguo yako, ile nguo tunaihukumu haijafanyaje, haijanajisika. Lakini ile maji ambayo kwamba unamiminia kile kitu ambacho kimenajisika, alafu yaka nini, yakabadilika, yakawa yanatoka na mbadiliko ile najisi, hata ikikudondokea yale maji, manake ile sehemu iliyodondokewa na hayo maji itakuwa nayo imefanya nini, imenajisika, kwa sababu yale maji ni najisi yale. Asema wa ila, na kama hayakufikilia kulataini, asema fahukumuhu, hukumu ya maji hayo, hukumul mahalli, yatakuwa na hukumu ya pale pahala palipooshwa, baada alghasli, baada ya kupaosha. Vipi? Baada alghasli bihi, baada ya kupaosha na maji hayo. Vipi? Anasema ni kana kadi hukuma bitaharatihi, ikiwa pale pahala pamehukumiwa bitaharatihi, kutoharika kwake, basi fatahiru, na haya maji na yenyewe yatakuwa nini? Ni tahara. Asema wa illa, kama bado hapajahukumiwa pale pahala kwamba pametoharika, kwamba bado pamenajisika, basi fanajisu, na haya maji yanayotiririka nayo ni nini? Ni najisi. Umeelewana hapo eh? Kwa hiyo nirudi tena kusema kwamba mtu anapofua nguo, tumesema kule kufua nguo peke yake hakutoshi kuwa ndo umetoharisha nguo ambayo ilikuwa imenajisika. Tumezoea maana nguo zimenajisika na nini zinafuliwa tu, sawa eh? Sasa maelekezo ya kutoharisha kitu anasema ni kule kukimiminia maji, wa yushtartu wurudul ma'i alal mutanajis au alal mahalli, panashurutishwa maji kuja kwenye ile sehemu ilo. So wewe udumbukize. Kama unadumbukiza, tuelewane vizuri, kama unadumbukiza kitu ambacho kimenajisika, kwa sharti udumbukize kwenye maji ambayo kwamba ni kulataini na zaidi, maji yanayofika lita 190 na kuendelea, hapo fulia humo humo ndani, hakuna tatizo. Maji yenye wingi wa kiasi hicho. Lakini kama maji ni machache, unafua na maji ambayo kwamba ni dumu la lita 20, sawa eh? Au hata kama sivyo, ukachukua maji ukaweka kwenye beseni, si ndio maeneo ambayo tumezoea tunafulia kwenye mabeseni, na hatuweki maji, tunaweka maji kiasi kidogo tu pale, si ndio? Unafua, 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 baadaye unakamua ile nguo, unamwaga ile maji, si ndivyo eh? Unachota tena mengine pale pale tena unafua tena unafua baadaye maana wao wanajua wanapofua, sio? Anafua hata mara tatu. Kwa mwaga ile maji ya kwanza, bado hii nguo haijatakata vizuri, anamwaga maji ya pili, pengine mpaka maji ya tatu, sio? Baadaye anaona sasa ile maji anayomwaga yako safi kabisa, hayana uchafu uchafu, sio? Sasa ukisha alafu ile hatua ya tatu sasa, kisha nani pale anaikamua ile nguo au anaihamishia kwenye maji mengine, anaidumbukiza lakini kwenye chombo pale pale, akishatoa pale anaikamua, anaipeleka moja kwa moja kwenye nini? Kwenye kamba. Alafu baadaye ile nguo anaitumia kusalia, na wakati ilikuwa imenajisika, hapo haijatwarika ndugu yangu hiyo nguo. Baada ya kumaliza kuifua kama hivyo, ndo baadaye tena uinyenyue ile nguo, uchukue maji ambayo kwamba ni twahara, uifanye nini? Uimiminie Uinini? Uimiminie. Unajua swala ni ngumu sana, watu wanaingia tu sawa. Swala huwa inaanzia kwenye udhu. Ukivuruga huko maanake na huku swala unapokuja kusimama ushaharibu. Hii swala haitosi wakati kwenye tohara huku haujakamilisha vizuri. Sasa mfano mimi naosha. Nafanya nini? Niweke hii hapa. Naosha, mfano tuchukue hii nani ndo shati ili limenajisika, si ndivyo? Nimelifua, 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 si limenajisika? Nimelifua, nimelifua, imefika muda wa kulitoharisha, si ndivyo? Nikachukua maji, unaona mkono si umekamata hivi hivi. Nachukua maji naosha, namiminia sasa. Na wakati namimina niwe makini pia haya maji yasije yakawa yanadondoka na maana kuna mwingine anamiminia tena kama hivi, lakini ndo yanapiga haya maji ambayo kwamba ndo tunaambiwa yamenajisika, yanarudia tena hicho ni akimaliza hapo yana habari yame. Kwa hiyo kutwarisha kuwe makini sana hivi. Unachukua maji unanyenyua juu kiasi ambacho una uhakika kabisa haya maji yanayoteremka chini hayapigi tena na kunini na kurudia hii nguo. Unamimina, unamimina, miminia hata na huu mkono wako, kwa sababu si ndo nao mkono si umenajisika. Kwa wakati unamimina umiminie pamoja na nini? Na mkono wako. Sasa je, huu mkono huu ambao ulinajisika na wenyewe, si unataka kuoshwa? Maana kuna mwingine akishamaliza kumiminia anaweka jagi, anakamata tena ile nguo na huu mkono ambao alikuwa anafulia ile nguo, si ndivyo? Bila kuutwarisha, lakini umeunajisisha. Umenajisisha tena hii nguo. Kwa unapoenda kuanika, na maana yake unaanika nguo ambayo kwamba imefanya nini? Imenajisika. Unaona? Kwa hiyo kumbe unatakiwa umimine lile shati lile. Ndio tumetoa mfano, unamimina maji wewe unaosha na mkono uliokamata hii shati. Baadaye sasa utafute mtu mwingine akumiminie huu mkono na wenyewe utwarishe, na wenyewe ulinajisika. Unautwarisha kwa maji safi, alafu baadaye unakamata hii nguo unaenda kufanya nini? Kuianika. Tunafahamiana? Haya ndo maelekezo. Lakini ukajifanya wewe unajua namna ya yani ikishafuliwa nguo yako tu kwamba ishakunjwa vizuri, ishapigwa pasi, unaona kwamba ndo inatosha, kwamba hiyo inafaa kwenda kunini? Kuswalia, na wakati linajisika. Unaenda kusimama tu kwenye swala, sidhani hiyo swala kama hii. Kwa sababu tohara yenyewe haipo. Na miongoni mwa masharti ya swala ni tohara iwepo. Sawa? Sasa tohara yenyewe haipo. Umekuja kusimama kwenye swala, maana swala yenyewe itakuwa moja kwa moja haimo, kwa sababu hukusimama vizuri kwenye kufanya nini? Kwenye kutoharisha. Ndio maana tukasema mambo kama haya wake zetu iko haja ya kuwasimamia, tuwasimamia hata mara mbili mara tatu, namna anavyotoharisha. Yani usitosheke tu kwamba nguo zimefuliwa na mke wangu, zimekunjwa bwana, zimewekwa kwenye kabati, basi baadaye wewe ndio siku ya Ijumaa au unaenda kusali unavaa tu kanzo ile. Mfuatilie namna ya anavyotoharisha nguo zako. Sawa. Tena kuna muda kina mama anachanganya, yani ule muda ameziweka pale, kuna nguo ana watoto, ndivyo amekusanya, maana huwa wana siku zao za kufua. Labda bwana leo ndo ratiba ya kufua. Leo ndo ratiba ya kufanya ya kufua. Sasa kwa kuwa leo ndo ratiba ya kufua, zinakusanywa zote. Zinakusanywa za watoto, zinakusanywa na za nini? Na zako wewe mzee sasa. Kwanza anaziweka zote hapo, zimekojolewa, zingine anazichanganya hapo na za kwako zote, za watoto zipo hapo kwenye beseni moja, za watoto ziko hapo na za kwako ziko hapo hapo. Sasa wakati anazifua ni kuzidumbukiza tu kwenye beseni moja zote. Akizitoa hapo midhali tu zimetakata, hajamiminia maji, anaenda kufanya nini? Kuanika. Baada uwezi swala haiwezi kusui hivyo. Sawa? Kwa hiyo kwa haja tuwasimamie sana wake zetu. Msimamie mara mbili, mpe maelekezo, alafu msimamie mara mbili mara tatu. Sawa, maana yake unaweza ukampa maelekezo akakusikiliza tu. Msimamie kabisa. Bwana hebu unavo hizi nguo ni za kusalia bwana, hebu unavyozifua ni anazifua pale, mwambie uhakikishe na ile hatua anavyomiminia maji, ujiridhishe na wewe. Sawa, anamimina maji.
Sawa, huu mkono huu si hakuutwarisha, uoshwe huu mkono ndo baadaye akamata ile nguo afanye. Lakini kama hakuosha huu mkono, akikamata tena ile nguo na ule ubichi bichi, amefanya nini? Ameinajisisha. Unaona mambo ya tohara yalivyo? Ndo iko hivyo. Kwa hiyo mtu anapokuja kusali, kwa hiyo ahakikisha sana, awe makini sana kwenye hatua hasa za kwenye tohara, kwa sababu wengi hata ukimuuliza mtu namna gani unavyoshika udhu hata kuelekeza vizuri tu, hebu swali hapa ataswali, lakini shida inapatikana kwenye nini? Kwenye twahara. Twahara imesimamiwajwe? Je, nguo zako unazozitumia kuswalia zimefanya nini? Zimetwaharishwa kwa namna na maelekezo yanavyotakikana, au ili mradi zimefuliwa basi natosha? Kwa hiyo hayo tuyazingatie kwa makini inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya ilmu inshallah. Tumemaliza mlango wetu huu wa mambo ya najisi na kuja sasa kwenye kitabu swala, mlango wa swala. Wewe angalia alivyoanza kwa utaratibu. Kwanza ameanza kukuelekeza namna ya kujitoharisha. Sasa hivi amekuja kwenye kitabu swala sasa. Tumeeleza huko mambo sio ya wanawake, tumeeleza mambo ya hedhi, tumeeleza mujibatul ghusli, mambo yanayopasisha kuoga, tumeona namna gani ya mtu kutawadha huko katika darasa za nyuma, si ndivyo? Tumeona namna gani ya kutawadha, najisi ni zipi, tumeona namna gani mwanamke akiwa na majosho yale aoge, taratibu zote zikaelekezwa namna za kuoga. Sasa tulivyomaliza kwenye utaratibu wa najisi, sasa tunakuja kuingia kwenye kitabu swala, kuswali. Sasa tunaswalije? Tahara tushaijua sasa. Sasa tunaswalije? Ndio sasa tunaingia. Wewe ujiulize tu, kwa nini huyu hajakurupuka aanze kitabu swala, kitabu cha kuanza kuswali wakati hajakueleza namna ya kujitwahirisha? Kwa nini aanze kukueleza namna ya kujitwahirisha ndo sasa hivi anaanza kukueleza namna ya kuswali? Unafikiri hana akili huyu? Au kwamba alisahau? Kwani alisahau? Kwa nini asingekuwekea tu mlango sasa bwana tunaanza kusali? Lakini kwa nini kuonyesha kwamba swala yako inaanzia kwenye tohara huko? Lazima haya yakamilika ndo nini? Ndo utaswali wewe. Kwa hiyo iko hivyo inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie khair. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.